Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bado tupo na Baba Levo na mastaa tofauti tofauti hapa, namuona WOLPER, SALLAM SK na wengine wengi na Juma Lokole wamejitokeza hapa baada ya kuwa amefika zake huko DUBAI, na tunafahamu Baba Levo ni mtu ambaye ni kama vile comedian fulani hivi, mtu wa kuchekesha chekesha sana. Yuko zake DUBAI kule, ameenda kwa mapumziko, anakuambia anaenda kula zake, anaenda kula pesa zote. Na nimetoka kuletea habari moja ambayo anasema kwamba amesema kwamba DUBAI kuna peace, DUBAI kuna wanawake wazuri sana. Amefika kwenye club moja hivi, Henken anauza 75,000 pesa za Kitanzania, na anakuambia kuna pisi kali ambazo hajawahi kuziona, na anasema kwamba we mwanamke wa Kitanzania ukiona unapendwa huku Tanzania unajisifia, huyo mwanaume inabidi umng'ang'anie sana, kwa sababu akija kuchomoka kaenda kwenye nchi za watu kama DUBAI aliko Baba Levo, basi atakuacha, kwa sababu kule kuna pisi, kuna pisi kweli, yani wanawake wamenyoka. Sasa Baba Levo, kuna mastaa tofauti tofauti wamejitokeza hapa. Kuna video hiyo anasema kwamba masaa matatu kufuata begi, yani begi lake liliko inachukua masaa matatu kwenda kulichukua. Ameshafika DUBAI, lakini kupata begi tu liliko begi lake, begi itakuwa labda kwenye limekusanya kwenye mizigo, inachukua kama vile masaa matatu. Namuona hapa SALLAM SK akaja akacheka akasema kwamba fala wewe. WOLPER akacheka akamwambia da, ila Baba Levo hapana. Wanasema kwamba yani Baba Levo you are so funny, haki mimi nakupenda, nachekaga peke yangu. Na anayekuchukia basi anakuwa na matatizo. Yani wewe unanifurahishaga sana siku zote, nakupenda mno. Wanasema yani katika wasanii wa shamba wewe ni namba moja, itakuwa ni mara yako ya kwanza wewe Blue Chawa kwenda huko DUBAI. Yes, of course Baba Levo waga ni mkweli, na alisema kwamba yeye ndo mara ya kwanza, kwa sababu hata Nairobi Kenya alikuwa hajawahi kufika. Akasema kwamba yani nimefika Kenya, akaja akasimulia pale kwenye Wasafi FM kwenye kipindi chake cha mgahawa, akaisifia na akasema kwamba Nairobi imejengeka sana kuliko Dar es Salaam, kwa sababu na akasema kwamba itatuchukua miaka kama 10 kuwafikia Nairobi, kwa sababu miundombinu na kila kitu iko vizuri sana. Kwa hiyo this time yuko zake DUBAI, na tutegemea atakaporudi atakuja na mambo mengi sana kutuhadisia, mambo mengi sana kusimulia. Ndio kashaanza hivyo, na anasema kwamba kule kuna wanawake wazuri kuliko maelezo. Kwa hiyo ukiona wewe mwanamke unapendwa Tanzania na mwanaume ambaye ana pesa, kwa mfano labda let's say DIAMOND Platnumz anakupenda wewe, anakung'ang'ania wewe Mtanzania, basi mshikilie kabisa, kwa sababu anaweza kwenda nchi yoyote akachagua pisi ambayo ni kali na akaileta akaishi nayo. Wanasema kwamba ni kwa nini unatembea hivyo haraka haraka jamani? Watu wote wajua kwamba umetokea Kigoma. Mbona Kigoma mna matatizo? Mbona watu wa Kigoma nyewe mna matatizo sana jamani? Tembea taratibu. Kwani unakimbizwa mzee? Wanasema wewe mbwa ulikuwa unatembea kwenye ngazi, hasa kwamba inabidi uwe live, ukipotea tujue tunakupatia wapi. Na vibaka wa huko tuwaone sura, wasije kukupola bure begi lako. Waambie inabidi aingie live akiwa anatembea yupo live. Lakini kwa nyuma kuna mtu ambaye anamchukua video kashamkabidhi hiyo kazi. Sasa kwamba inabidi okay, anasema kwamba hapa Bongo Movie utasikia kapewa hela na Mondi aende DUBAI kutukomoa. Kwamba Bongo Movie kwa sababu ndo watu pekee ambao sasa hivi kidogo wanabifu na Baba Levo, wataanza kumuongea hiyo pesa amepewa na DIAMOND aka enjoy maisha ili atukomoe sisi kwamba hatuna pesa. Na Baba Levo anakuambia Bongo Movie wanaziba riziki za wasanii kwa sababu inaweza kutangazwa dili Bongo Movie akasema kwamba Bongo Flava akasema kwamba akina Baba Levo tutakuja kufanya hiyo kazi kwa milioni 10, milioni 15, lakini pale pale unajitokeza Bongo Movie akasema kwamba sisi tunafanya bure, tunajitolea. Kwa hiyo anakuambia hizo kazi waache za kujitolea, watafute pesa, waache mambo ya kujitolea. Wasema limbukeni utalijua tu, aliyekupeleka huko atajuta, aliyekupeleka mshamba kama wewe utapiga picha mpaka chooni. Ulivyo mjinga wewe Baba Levo, haushindwi. Wanasema kwamba leo nimeshinda kucheka Baba Levo, wewe ni kiboko, anayekuchukia sijui nguvu wanapata wapi. Sema nimejikaza kucheka, imebidi nicheke tu. Kama wewe ni hivyo, mimi itakuwaje jamani? Wewe si ni msanii kabisa, lakini kwa nini unaonekana bado na wewe una kaushamba fulani? Wasema wakikuacha peke yako utoboi pa kutokea mzee baba. Lazima tutangaze msiba wa Baba Levo kufia DUBAI. Wasema huu mwendo ungeubadilisha kidogo, ulipofika huko unatembea kama anaingia Machinga Complex. Mzee badilika kutembea, unatembeaje hivyo? Wasema ila Baba Levo unakula hela zote, ukija unauza kila kitu tena. Nimecheka sana we baba.
Huyu anasema kwamba huo ni ushamba wa hali ya juu, au ndo umesafiri kwa mara ya kwanza nini? Ushamba kumbe sio mpaka uombe lifti kwenye ndege, hata huo ni ushamba. Alafu nauli yenyewe umelipiwa, ungekuwa umelipa mwenyewe hata usingeongesha ushamba kama huo. Maana akamsha usingeonyesha, okay. Wanasema Tanzania ndo Mtanzania wa kwanza kufika Dubai, kumbe ni mwehu wa kwanza kwenda Dubai. Baba Levo, Tanzania ndo Mtanzania wa kwanza, kumbe ni mwehu. Wanasema leo watu hawajafika Dubai, Baba Levo anawapeleka bure. Wanasema kama mtoto mbichi jamani, anatoa matangazo. Sasa tumekubali, lakini Jida huko wanaongea Kiingereza, yani utabaki tu ukiongea na wale Watanzania wenzako, lakini kule mzee ni Kiingereza mwanzo mwisho, sijui utaongea nini. Wanasema kwamba Baba Levo, mbona unatusumbua sana, kwani hujawahi kufika Dubai? Wanasema kwamba haha, umeshinda tabia mzee. We mwamba unafanya ni furahi kila siku, ila all ni all tunakupenda hivyo hivyo. Kashafika kule Dubai na akija atakuja na mambo yake mengi sana ambayo hatuyajui sisi. Huyu mwingine anasema kwamba tutakoma tu mwaka huu. Mbele ya Baba Levo eti kwamba eti pazuri haha. Naona upo kichwa kibovu. Anasema kwamba Baba Levo, hiyo walking style sasa, B Level bar fundi majumba, babake na Levo umetisha sana. Unatembea kihuni lakini unaonekana tu ni mshamba mmoja ndio umefika mara ya kwanza. Anasema kama mbona unajitahidi kufanya hala hivyo? Nishajua kumbe bado una ushamba wa kule nyumbani kwenu Kigoma pale soko la Maruguru. Wanasema kabisa ujumbe umewafikia hao. Wanasema kwamba sio mbaya kusafisha macho Baba Levo. Enjoy mzee. Wanasema Chaplo Max leo kalipiwa vacation na bosi wake. Du, mchao unalipa sana. Kajiendea zake Dubai. Bro, unajifunza vitu vingi. Mimi ambaye sijawahi toka nchini hapa, najifunza vitu vingi kutoka kwako. Wanasema huyo ni ushamba huo, pesa ya kulipa guest unayo wakati familia inapiga meaya. Okay, huo ni ushamba, huoni. Okay, huyo anasema kwamba Dubai unaweza potea mzee, utakuja potea mbwa wewe, angalia mbele. Muha muha kama muha kutokea Kigoma. Anasema kwamba sio mbaya, lakini unasema kwamba mbona unajitahidi sana kutuaminisha kwamba hauogopi chochote, lakini mimi naamini kabisa una wasiwasi kupotea. Baba Levo, B Levo ba. Huyu anasema kwamba unaumiza Bongo Movie, ujue wenzio huko wanateseka, wana hali ngumu ya maisha, alafu wewe unaenda Dubai, unawaumiza sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GEZA Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.